تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. هبي علينا فالقلوب أجادب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا معشر المسلمين نتحدث عما صح أو لم يصح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فهناك كم كثير من الأحاديث تعزى إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولم يتفوه بحرف منها أبدا. Ndugu Islam, bado tunazunguka zunguka katika hadithi ambazo zimesihi na zile ambazo hazikusihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuna idadi kubwa ya hadithi ambazo hazikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, na watu bado wanazinasibisha naye Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilhal hajazungumza herufi moja katika hayo ambayo anaegemeshwa nayo. Na tunajua kwamba kuna makamio makali kupitia hadith ambayo kathiru min ahli alilm hakamu lahu bitawatur, wengi ya maulama wamesema ni hadithi iliyokuwa ni mutawatirun la shakka wala raiba fihi, ni kwamba haina matatizo, ni hadithi iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote yule ambaye atanzulia kwa kukusudia uzushi, uongo, basi ajitayarishe makazi yake na moto. Na suala sio kwamba mtu kakusudia, hata hii kuchukua na kuvurumisha tu, kul ma habba wa dabba, kullu ma jaa, kullu ma sumi', kila kinachokuja, kila kinachosikilikanwa mtu anakibeba na kukieneza kwamba akisema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, basi kuna hatari, kwa sababu katika hadithi nyingine imekuja man haddatha bihadithin yura annahu kadhibun fahuwa ahadul kadhibin, yoyote yule ambaye atazungumza hadithi ye mwenyewe anahisi kwamba hii ni hadithi ya uongo, basi naye ni mmoja kati ya waongo. Alyawm biidhnillahi taala, ma'shara almutabi'in, wapenzi wafuatiliaji, leo nimekuandalieni hadithi ambayo yu'za ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qal, inanasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba anasema sinu Bilalin inda Allahi shinun, kwamba sin ya Bilal mbele ya Allah ni shin. Mkasa na wa hadithi hii ni kwamba eti Bilal alikuwa akiadhini, badala ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, badala ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, yeye shini haipati kwa vile si Mwarabu, akisema ashhadu an la ilaha illa Allah. Na katika riwaya nyingine hiyo ambayo haina mashiko inasema inna Bilalan, hakika huyu Bilal kana yubaddilu ashina fil adhan sinan, alikuwa akibadilisha shin ya adhan kuiweka na kuifanya kuwa ni sin. Taban hadha alhadith lam yasih an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi hii haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha kadhibun, huu ni uzushi, lahu qurun kama yuqal, una mapembe juu. Wazurun min alqaul laysa lahu rukun, na ni uzushi katika kauli, ni kauli ya uzushi ambayo haina hata mashiko, bal huwa hadithun batilun atilun laysa alayhi al-i'timad, ni hadithi iliyokuwa haikusihi wala haitegemewi kabisa. Na amesema al-Imam al-Allama al-Mujtahid Qutb al-A'imma radhiyallahu anhu, mmoja kati ya maulama wetu wakubwa ambaye anajulikana kwa jina la Qutb al-A'imma al-Allama Muhammad bin Yusuf al-Mizabi radhiyallahu anhu, amesema hadha al-hadithu lam yathbut Hadithi hii haikuthibiti, fahuwa mawdhu'un, hakika hadithi hii imezushwa. Taban hadithi kama alivyotangulia kusema haina mashiko wala haikusihi, na Bilal ni rajulun asha baina al-arab wa akhadha minhum al-lugha wa lam yathbut annahu kana bihi lakna, na haikusihi kwamba alikuwa hana ufasaha wa matamshi. Haikusihi kupitia njia zilizokuwa ni makini na madhubuti kwamba huyo mtu alikuwa hana ufasaha wa ulimi abadan. Bali kinyume na hayo, tukija tukisoma historia ya Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, tunamkuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kamtakasa na hilo pale ambapo alikuja sahaba akamwambia, Rasulullah, nimeota ndoto ndani yake kuna mafundisho ya adhana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia yule sahaba aliyeona ndoto ile, alqihi ala Bilalin, mfundishe Bilal hiyo adhana, fa innahu anda sautan mink, kwamba yeye ni mwenye sauti nzuri zaidi, kubwa zaidi, fasaha zaidi. Neno anda limetarjimiwa na kufasiriwa namna hiyo. Kwa hivyo swala hili ingelikuwa kweli Bilali analo, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katu asingemweka kuwa ni muadhin. Na si hivyo tu kama kumweka kuwa ni muadhin, akamuondosha mtu aliyekuwa ni Mwarabu safi, ana fasaha, akamwambia njoo wewe uliokuwa si Mwarabu na uadhini, kwa sababu neno ashadu linakaribia maana yake kwamba mtu kapatwa asabahu suhad, kapatwa na yani karukwa na usingizi. Kwa hivyo itakuwa ni vichekesho kwa waliokuwa si Waislamu kuwa mtu anatangaza kwamba mimi nashuhudia alla ilaha illa Allah, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tu, badala yake akasema ashhadu, kwamba mimi narukwa na usingizi. Kalla wa hasha. Hadha alhadith fi alwaqi, hadithi hii kusema kweli dhaafahu ghairu wahid min ahli alilmi, wameidhofisha watu wengi. Wa aktafi huna idafatan ila ma sabaq, na hapa nitatosheka pamoja na aliyotangulia niliyomtaja, ni kutaja baadhi ya wawili watatu ambao wameidhafisha hadithi hii. Katika waliodhaafisha hadithi hii pia ni Al-Allama As-Sakhawi, ni Al-Allama As-Sakhawi katika kitabu chake Al-Maqasid Al-Hasana kaidhafisha hadithi hii, lakini pia Al-Imam Abu Muslim Ar-Rawahi radhiyallahu anhu wa ardah, Abu Muslim radhi za Allah ziwe juu yake, pia kaidhofisha hadithi hii na akasema kwa njia ya mashairi, wa hadithu sini Bilal al-mashhur la narda bihi falwad'u fihi al-mu'tabar, wa hadithu sini Bilal al-mashhur la narda bihi falwad'u fihi al-mu'tabar. Akasema na ile hadithi ya sin Bilal ambayo ni mashuhuri kwa watu, la narda bihi, haturidhi, falwad'u fihi almu'tabar. Alwad'i yani uzushi ndio unaozingatiwa katika hadithi hii kwamba ni hadithi ya kutunga. Kwa hivyo ndugu Waislamu, lengo leo katika ulimwengu wa leo wahadhir wamekuwa wengi au tumekuwa wengi, na wengine kwa nia nzuri tu, yajmauna sharqan wa gharban kul ma habba wa dab, na wengine kwa nia nzuri ya kuelekeza, lakini wanazoazoa tu mashariki na magharibi kila wanachokipata bila kukifanyia taftish, bila kukifanyia gharbala, bila kukipetapeta, bila kukichuja, wanasukuma kwa watu, na watu masha Allah yatalahafuna lian yasma'u an rasulihim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanahamu kusikia kutoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wanapokea hilo kwa nia nzuri tu na kulieneza, na matokeo yake tunaingia katika waid shadid, tunaingia katika makamio makali ya kuambiwa tutaingia katika wale ambao wenye kumzulia mtume sallallahu alayhi wa sallam, wabitali na kwa hivyo napelekea hiyo pia kuingia katika makamio ya kuwa na makazi motoni. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto, Atupe makazi ya pepo pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa maa nabiyin wassiddiqin washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بوحي عن نبي أعظم، هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم.